Kongo ya ngai hapa ni mzee Iraira. Gisi nilisemaka ke inaomba ni lancer deuxième message, ningepashwa ilancer jana, mais bon, inakuwa lancer kwanza leo vendredi. Nilikuwa nishabambia vitu mingi sana depuis lundi, depuis kama ilikuwa muvei ya lundi, nisha expliquer vitu vya mingi. Leo ni vendredi, hii ku deuxième message muifate bien. Serrez bien votre ceinture, serrez bien votre ceinture. Nibambia vitu vinakuwa coordonné kwa Hippolyte Musienene, kunyumba yake Musienene, na muko nona vyenye viko najitokeza, vyenye viko nakuwa. Nilibambiaka ke Butembo, Beni, partout nous sommes à danger. Nikabaparlaka na kuile voyage ya Kainerugaba salifika Kinshasa avec Tshisekedi, senya alitokayo kalase message ya kusema kia atatraquer tous les wazalendo. Alors mimi nawaza kila mtu kuna jionea, parce que sasa nilikuwa nasema mukuye mukuye mujiunge, tukue fasi moya, mukuye BTK baoneshe vérité, wengine bakapinga. Nilikuwa nabambia kila siku, nikabauliza eske mnajua gisi Tshisekedi égale Kagame? Watu wakapinga. Eske mnajua gisi Museveni njo babake na Kagame? Na Tshisekedi ashakenda baletea UPDF ya siku Butembo, na UPDF ni ya Museveni na Museveni égale Kagame. Nisha démontrer que depuis Bunagana mpaka leo kwenye M23 iko inakuwa toujours renforcé na armée ya Uganda ile yenye mnaita UPDF. Alors aujourd'hui, jana mimi nawaza d'ailleurs kuko ma information nilibatumia za Buyinga, za Mabambi plutôt, munjia ya Buyinga. UPDF ilienda attaquer, mais haikukuwa UPDF yayo tiki, c'était UPDF plus FARDC njo balienda attaquer bale bazalendo benye biko kukilima ya Muhola. Na Kainerugaba, chef d'état major wa armée ya Uganda, mtoto wa Museveni Muhoozi, ashasema na alikuwa ashasema que tous les wazalendo bakwe traqués. Alors nilibambiaka ke mzalendo signifie patriote. Donc hata mwenye habebe silaha kama anapenda inji yake déjà ni mzalendo. Pour dire que donc même en dessous de 15 ans watakuwa traqués, watatafutiwa. Nilibambiaka ke vale batusi abo wanajua ke sie wote huku hata kwanza kwa mtoto wa diza wanajua ke ni mumaimai. Nikabambia ke ukushakula dawa bamai kwa wewe kulaka donc batajua ke sie wote huku tuko bamai. Alors tusikuwe nenda mu vitu sasa venye tunakuwa sasa tunajivicha vicha. Kwa tunakuwa wazi. C'est votre Tshisekedi, ce gouvernement ndio lisigné accord na UPDF. Na batu biko hapa venye mnasema ke ni balidere venyu venye bashajitika ke balenda twala UPDF, balishauriaka baliongeaka buli mwana Tshisekedi bende twala UPDF. Mbusa Nyamwisi, je le répète bien, Mbusa Nyamwisi, mu discours yako pale kusali ya Bakatoliki ya Vungi, weye peke ukasema ke ulienda tu, uliongea, ulitia mchango mkubwa sana kusudi UPDF ikuye. Hamtajikatala. KML, KML. Je vous adresse ce message, muni répondre donc d'une manière particulière, na nyie msikilize hii message bien. KML, mimi naweza kwambia ke hii KML ni produit vali. D'ailleurs nishafata haut cadre wa hii KML, niko nasema ke no Mbusa alitraira ka mzee Kabila, kisha na ke pouvoir ya mzee Kabila ni ya dictature, njo bakakia unga wakakia tengeneza RCD Goma. Alors après pale bakatoka mu RCD Goma kwenda tengeneza RCD KML. Si ni watu wa Rwanda hapa njo wanakuwa manipulé par le Rwanda. Kapenda tena mnasirike, c'est toujours mzee Iraira njo mwenye kuna pasula balo sasa, msikie bien, mimi napasula bila vidonda. Parce que Population ilikuwa nakuwa ngufu kunicroire, mais aujourd'hui avec zile mapreuve zenye muko naona, mimi nawaza mena mkwenda muko na nicroire. Mbusa ulisemaka kiulienda twala UPDF. Dernièrement mkasema que non, M23 ita piétiner Butembo, Mbusa akaenda Uganda kwenda sema que UPDF ke M23 isi avance. Akaenda ongea na Museveni UPDF. Nikamwambia UPDF égale M23. Mnapenda nikwambie mnini? Ngo nishasema que UPDF égale M23. Nikamwambia que huku biko M23 iko Butembo, Beni, partout, même mpaka Bunia d'une manière indirecte. Donc M23 na bana huku indirectement à travers l'UPDF. Parce que UPDF njo renfort ya M23 depuis Bunagana. Alors mbona Mbusa munanyamaza? Mbona batu wa Mbusa wananyamaza? Mbusa njo ule kule mbali Afrique du Sud. Njo sasa wanaenda tulamushamo mabombe huku, votre Mbusa trop loin en Afrique du Sud. Aha. Bon, yengine kitu nilikuwa nabauliza que il y a quoi? Il y a quoi Mbusa? Il y a quoi? Nilikuwa na poser les questions toujours. Batu bakasema que no eno ni abandu bakatumika na Banyarwanda. Tembose Yotama, Tembose Yotama. Mimi nawaza ulifanyisha hapa mamarche que no UPDF sitoke Lubero, kibako na bana bako na basaidia vale njo venyu hivi na hivi, mukacoaliser mtiambukisha kwa kama coalition ya magroupe de pression ke na kama njo nani kama UPDF isiende. Murépondre leo sasa. Opération 45 jours wa Nyaleke nikajiopposer kuile coopération, mukanichamba mtambuha huku kwa watu wanatumika na Banyarwanda, mkafanya na matract, mkaandika vibarua virefu virefu. Haiko nyie. Répondez encore aujourd'hui. Ona sasa watoto wa watu wananja tafutiwa kumakilima partout wenye balijitolea usiku mchana. Eh? Le wazalendo bako napigana usiku mchana depuis Bunagana, habana arme, banajipiga donge kupigana mumikuki. Votre gouvernement de Kinshasa isha badote ta arme moya. Et puis nos jeunes maimai walikuwa nakuwa na difficulté ya kunikora. Sasa mimi nawaambia niseme Tshisekedi haiko mtu wa kuunga mkono. Tshisekedi iko mu même accord yenye balisinyaka na Hippolyte Kanambe, celui qu'on appelle Joseph Kabila. Iko mu même accord. Mena leo biko cheza mascarade ya kuwa sasa banagombana, maybe biko limoya haba ya gombana. Kainerugaba Muhoozi mumefata vyote venye alifanya Kinshasa, madéclaration zake zote. Et puis ya d'autres secrets zenye baliongea kule ya Kinshasa. Ametosha tu kimoya kia kusema kibazalendo bafanye nini? Ase bakwe désarmé. Na njo même accord yenye États-Unis iko nataka faire signer entre Congo na Rwanda, ina réclamer nasema que il faut d'abord tous les wazalendo banje kwa désarmé. Nilisema hapa kini nikasema les États-Unis plutôt, nikasema les États-Unis haeza leta solution. Nikabambia que États-Unis njo yenye iko na soutenir Rwanda mukutafuta balkanisation stratégique. Nisha répéter vile vitu na muma émission zangu d'ailleurs depuis radio RTSB, nisha vidétailler vyote kuvidétailler mekutokusikia ya watu. Ndio sasa Mwira anasema kati akabuli katu akasala kwa mtu okunyali kuliko opération 45 jours anyaleke ilikuwa kwendo na ke d'abord mbele sasa Tshisekedi anabambia sema no, mukamate ma arme muende kwa mcommandement ya FARDC. C'était pour identifier tous les mai mai, kwa façon ya kuidentifier ba mai mai. Sinyi manakia kutanisha ke tumeba identifier, tuwapeleke mu formation, basi munaenda mu formation ya Nyaleke na wengine mwingine macentre fasi nyingine hata na Sud Kivu kule kote kushakuwa rade, banaita rade. Sasa votre 45 jours ya Nyaleke wanakia kutanisha keno esimbite bajene balikuwa Ikenge habakwenda kulenda tu badogo baku wenye habana akili njo balenda kule Manyaleke yenu. Maintenant sasa bana kia retenir, alors banakuwa obligé ba ouvrir moto kubale ba mai mai wenye bako kumakilima, y compris tous les wazalendo benye biko mavile comme venye banaweza kuwa haviko kuma ligne de front, venye banaweza donge venye biko autour donge ku entourage, biko na entouré ville, venye biko na pembeni pembeni ya front, bale vote njo opération yenyewe UPDF ilisema. Et puis Muhoozi alisema ati batarifanya a collaboration ou bien a coalition avec FARDC na Opération ya jana ya Mabambi ilikuwa avec FARDC, UPDF FARDC. Maintenant même FARDC yenye nasema kenenda baforme Nyaleke, tena njo même FARDC yenye nanja bakimbiza kumakilima. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Tembose, répondez à la question. Ça veut dire quoi? Nye mnaweza mtaendelea kumenacer watu mpaka siku gani? Eh? Votre gouvernement Tshisekedi, mnaweza taintimidaka watu mpaka siku gani? D'ailleurs mko minoritaire. Eh? Population njo yenye iko majoritaire. D'ailleurs, udongo ni ya peuple. Eh, le sol et le sous-sol appartient au peuple, pas à l'État. C'est le peuple qui est le souverain primaire. Alors, serrez bien votre ceinture. Chechinakuya hapa da quelques jours chiko grave. Opération ziko nakuwa coordonnées là-bas Musienene. Je nilirépéter, nilibisemaka mu message yangu ya kwanza. Nikasema amusienene suspect ya vitu ma mouvement ziko suspect kule kuko vitu vyenye viko nakuwa coordonné vyenye viko totalement négatif. Alors nilibambiaka ke de 15 à 49 nous devons nous révolter. Il faut une révolution populaire. Nikabambia muserre ceinture yenyu bien. J'avais fait même appel à tous les jeunes qui sont à Kisangani, Durba, Bunia, partout là-bas. Nikasema revenez à la maison, udongo iko danger, mutakia kafika huku bandugu wenu bashachinjiwa, mnakosa mufikie wapi? Tuikale d'abord autour d'une même table, tuangalie koma gisi ya kukimbiza hapa watu. Et puis kala mingi te, vitu vya mbaya vinataka pasuka pasuka mwa mugini. Ile ni mapréambule za ile UPDF, idongi ile kuma préambule. Ile sura yenyewe nanja onesha kule Mabambi. Alors, Melkisedeki na weye. J'ai commencé par Mbusa, je vais de citer aussi Tembos. Melkisedeki, évêque de l'église catholique à Butembo. Ulipresentaka hii UPDF dans ton église à cathédrale là-bas. Ha abandu babo abakandi tutsunga abakandi tuteya. Asa mbona njoo bananja banasema ki batatumaliza. Melkisedeki aussi tu dois aussi répondre. Ongeze dimanche ya kesho abarépondre mu bisomo wenu kule mumupoze question. Mbona sasa wenye ulipresenta kaumu njoo wanatugeukia? Nini kwani sababu ambia ke hii UPDF ni M23. Ehe, tena nimejidéclarer UPDF égale M23. Na Tshisekedi aliendaka ikamata abo banabumbusa Nyamwisi bakenda itwala juu banajua ke huku kuko résistance ya jeunesse. Alors bakaona ke il faut M23 ibane Butembo Beni d'une manière indirecte. Engulube ikamba loluhu lwembuli, lakini wamabihuma kuyo tu ikaruruma ukaminya uti ah ni ngulube. Neryo munababura nyiti eyithuhume kuyo ni ngulube mwamaletha obuhaka iba yo yamabi bakanjako ni ngulube tu yabirimba loluhi lwembuli. Ilipasi bie muko nanielewa. Melkisedeki ulisemaka ke UPDF babo bakade tutu tuko na hiyo yenyu yote na hii video hey, mchisomo nchili cha katedral tuko na yote sinjo kope yenyu ni kope ya Vatican, Amérique, Belgique et l'Union européenne dans son ensemble. Sinjo kope yenu Vatican jo mukie balkaniser nini le Congo, parce que nilibambiaka ke wanapenda bafanye coopération ya kukuya tufanya ko capitalisme négative mukwanja balkaniser d'abord le Grand Congo gisi balifanyaka balkanisation stratégique ya URSS, Union soviétique, ex-Russie, bakanja bakakatakata hipei ikaomba indépendance ikakuwa heta fédéraux, après ça ikaomba indépendance ikakuwa heta ikakuwa reconnue munani muoni. Ndio venye tulikuwa atafanya hapa à partir ya Maniema mpaka kule Muhotuele Tshopo Bas-Uele, wanapenda bacréer pa heta mbalimbali parce que Rwanda na Uganda, Kenya, Burundi bana comprendre que hawezi weza kuvivre mu Grand Lac aussi longtemps que Congo ingali ya kabambi. Juba iliko na crainte, wanajua que un jour Congo itapata indépendance. Oro itaipata tu, hakuchingali siku ya masiku mingi.
Mukonde tu karibu 1 2 3 4, hatutafika ku 12 jours. Révolution ezobanda. Hatutafika ku 12 jours. D'ailleurs mnakuwa na chance, mimi na prévenir. Je vous préviens. Je vous préviens. Je vous préviens. Et d'ailleurs kwanza nimedéclarer que UPDF égale M23. UPDF muko matembe. Kama réellement muko wanaume na mnasema ke mutaweza kutraquer tout le monde. Commencez par Iraira, même aujourd'hui moto na waka. Commencez par Iraira aujourd'hui, mseme ke tunaenda bana Iraira. Même aujourd'hui, je serai au centre-ville aujourd'hui. Vos caméras mimi najua zinanijua bien, muko na watu muterebe banatuyua bien. Commencez par Iraira. Vous allez sentir, vous allez sentir. Ah, je vous préviens. Je vous préviens. Et puis kama kunaweza kuwa zingine magrupe zenye ziko kule mpori za bamai mai zenye zisajiunga na FARDC, gisi Kabido alikuwa kana kwa commandé par FARDC, après pale akenda akaofficialiser kama amejiunga na M23, tena pale bakamuita Murenio Butembo, bale bamwelelea ile même gouvernement ikamuita Murenio Butembo ikamubana, leo ishamupeleka mu destination nguni, mnaweza onea pale. Donc hii gouvernement inakuutilizaka, inakumanipuler parce que ni gouvernement rwandanisé, ndio vile Banyarwanda banatumikaka, anakuutilizaka, akisha kuutiliser sa mbaraga wa kukije, après pale anakutupa kuyalala. Tuko naelewana? Sasa kama uko mpori kuna kuwa utiliser na hii gouvernement tutsi rwandais, hii gouvernement rwandanisé, ni wakati ya kujidesolidariser na accord zenye mulipangaka nayo, paske na weye batakufanya tu kesho saka bido, banakuita Butembo, banakufunga, banakupeleka mu destination ngoni après kukuutiliser. Tuko naelewana? Donc ile ni message ya kuba mai mai traître. Kila mtu anaweza jijua kwenye iko mpori ati bo akose na mie nishajiunga na nini, sijue na UPDF, sijue na FARDC. Donc mujue ke bale batu haiko batu, nyie muko ba huku, muko batoto ya huku, udongo ni yenu. Sasa mutenda jiunga na bageni, mutajiunga na bageni. C'est toujours Mzee Iraira. Serrez bien votre ceinture. Mupanga ni 5000 francs. Mupanga ni 5000 francs. Pour clore mon message, kufunga message yangu, mimi nasema hivi, mimi nabasaidia. Mimi nasaidia kila mtu mwenye atakuwa na chance ya kusikiliza hii message. Mukamate mai ya mubutembe. Mukamate visese. Mnajua vitembe kwe? Hivi migomba hivi vinatoka kama vinatoka kondeva. Mukamate mai ya muvile visese, mwikamule bie mwitoshemo. Mukamate na mai ya kulutrekere, mai ya kumatena, donge mai ya asubuhi ya sengere ina leka kivi kumatena. Nayo mnahetosha ho kidogo, mnaichanga mwa ile mai ya vitembe. Unaenda tafuta mai yenye ngali inateremuka ya kano yenye habafungiake yabatiaka mwi visterne yenyu. Unaenda tafuta au moins ku 3 heures. Unashota tu kidogo, unaichanga mule ndani. Tuko naelewana bien? Unakamata mayani ya matumbe tumbe, unaitokotesha myengine mai yenye unagawanya mai ya 3 heures deux fois ya kuile kano, unagawanya deux fois. Mena yengine unaitokotesha mo ile matumbe tumbe. Sasa inatokota bien. Unakamula ile mai unaichanga mui yenye ushakamata hapa kumwanzo. Hii ya butembe, ya lutena na ya 3 heures. Na yenye imetokota mu matumbi tumbi unaichanga limoya. Tuko naelewana bien? Metena unafanya hivi. Unakamata mayani yenye tunaitaka humbia betsebo. Unakamata na himizizi ya kumayani yenye mnaitaka lumumba, mizizi yake sasa ya mudongo. Unakamata na kirimi ya murero. Unakamata na mizizi ya kumayani yenye mnaitaka sijui kama mnaweza ijua, mnaitaka mubenga betsebu. Unakamata sasa na ndetsa zote, unakamata karibu hinefu kukila ndetsa, unachangamo mayani ya beranga butala, unakuwa sasa unaitwanga.
Mimi nabasaidia, c'est pour vous aider. Kila mtu ainawe au moins pendant 3 jours, mukwe muko prêt, mwache vibaya, moto inata waka, moto inatafa nini? Inata waka. Mwasha piga bui ya mingi agawanyie kwayo watu. Sawa, merci beaucoup. Mais le patriotisme en avant, c'est toujours Mzee Iraira. Mimi nawaza mumenielewa. Sisi c'est Mzee Iraira, le président fondateur wa mouvement BTK. Kila mtu adiscerne message na ajikamatia mo yake. Merci beaucoup. Tupartage kubatu yote, large diffusion. Merci.